Kuna jambo lilitokea, niko mahali siku hiyo. Unajua mimi nikifundisha sifundishi kwa kudhania, huwa nakufundisha ambacho ni halisi. Ilipokea siku moja, kuna jambo likanitokea kimwili kabisa. Mtu mmoja akaniambia, "Bwana, we mtumishi wa Mungu." Nikasema naam. "Unaona kitu hiki kiko hapa?" Nikamwambia ndio. "Sasa mimi naona kinaharibikia hapa, kichukue, kichukue, mimi nimekupa." Huyo mtu akanipa hicho kitu, lakini kile kitu hakikuwa cha kwake, ila pia yule aliyekuwa nacho pia hakikuwa cha kwake, kilikuwa ni kitu tu ambacho pengine kijaharibikia pale. Yalikuwa ni kama vile magogo fulani, kuna mtu ameyakata, yaani kuna mti ulianguka, alafu watu wakakatakata yale magogo, alafu yale magogo yakawa pale. Baadaye yule mtu, yale magogo yalikuwa kwenye eneo langu, baadaye watu kila mtu anachukua. Sasa yule mtawala akaja akasema, "Sasa mtumishi wa Mungu, haya yanaharibika hapa, yatakwenda na maji, na mti huu hata mwenye nao yeye hayupo, nimeongea naye. Kwa hiyo watu wamekata, kila mtu anachukua, kuna anachukua. Sasa huyu aliyekata hapa hajaja kuchukua, hebu yatumieni magogo kama vipande vitatu." Tukachukua yale magogo, kaambia watu pasua kuni tutumie. Nilipopasua yale magogo, kumbe yule aliyekuwa ameyakata ni mchawi. Yule mtu kimwili kabisa, kimwili hajaja kuniambia. Sasa usiku nimelala, nikamwota ameenda kunishtaki kwa mkuu wa chawi. Ameenda kabisa, anamwambia, "Bwana, huyu jamaa amechukua magogo yangu." Anamwambia yule mkuu wa chawi, yaani mimi ameniumiza sana, magogo mti sio wake, yanaota. Unajua Mungu anasemaga na watu kwa ndoto. Mungu anasema likiwako jambo takufunulia kwa ndoto. Watu wengi hawaamini ndoto, hawaamini maono ya rohoni. Mungu ametuambia likiwako jambo takufunulia kwa ndoto na kwa maono. Siku za mwisho, siku za mwisho, roho yangu itakuwa juu ya watu wangu, wataona maono, wataota ndoto, watatoa unabii. Mungu akiwa juu yako, hata wakae vikao vya uchawi, utafunuliwa waziwazi kwa jina la Yesu. Sikiliza sasa, sikiliza kilichotokea usiku. Nikaota huyo mzee mkuu wa chawi ameniita, akasema, "Bwana mchungaji, nimekuita hapa, kuna mtu amekulalamikia." Ameniita kwenye ulimwengu wa roho. Sasa naota anaambia, "Bwana, na yule mzee mimi namuonaga, lakini sijui kama yuko kwenye fani hiyo." Akaniita, nikamuuliza, "Bwana, naota nani amenalalamikia?" Akaniambia, "Bwana, ngoja nimuite." Akafanya ishara fulani, yule bwana akatokea. Yule bwana alipotokea, ndio sasa namna hii, akasema, "Bwana," hasa aliponiona ni mimi akaona aibu, kwa sababu mimi na yeye yule bwana pia tumeheshimiana. Sasa inakuwaje jambo dogo hili? Angenifuata tu akaniambia, "Mchungaji, bwana, kwa nini?" Na mimi ningemueleza, "Bwana, aliyenipa idhini ni huyu, na akanipa idhini kwa sababu moja mbili tatu, na mimi kama angetaka hata fedha ningempa." Ile akaona nimkomeshe kwa magogo matatu, ananishtaki kwa wachawi waniue. Hebu ona watu walivyo na roho mbaya, magogo matatu, na ule mti nao haukuwa wa kwake, magogo vipande vitatu, yaani, sijui nikuelezee. Kipande cha kwanza sawa na kutoka kiunoni kwa mtu kwenda mpaka chini, vipande vitatu. Mtu kaona siendi kwa balozi. Ndio maana usione mtu amekunyamazia jambo. Kuna mwingine unakosana naye haendi kwa balozi, haendi kwa mwenyekiti, haendi polisi, yeye ana mahakama yake inaitwa mahakama ya kishetani. Anakushtaki kiroho, unashangaa mguu unaanza kwenda, unaanza kushangaa tu mguu unakuwa mfupi, watu wanashangaa tu, huyu mtu jamani, mbona siku hizi anatembea namna hii, amekuwaje? Kumbe umeshtakiwa. Ninaamuru leo kwa jina la Yesu, kila mashtaka ulioshtakiwa kichawi yafutwe kwa jina la Yesu. Piga Bwana makofi na useme amen. Haleluya, haleluya. Yule bwana alipokuja pale mbele ya mkuu wao akaanza kuona aibu. Yule mkuu anamwambia, "Si umwangalie mchungaji ndiye huyu?" Ameinama tu anachekacheka. Akasema, "Sasa mchungaji, naona hana la kuongea mbele yako." Ananiambia kabisa, "Naona hana la kuongea." Sasa alipoona mimi naambia ndugu yangu, namsemesha nami kwenye ndoo, "Ndugu yangu, si useme jamani." Anacheka cheka. Nikagundua ni wachawi ni watu wa ajabu sana. Yaani sasa kumbe anakuwa mnaheshimiana, anakuonea aibu, ila anataka akupiga bila wewe kujua. Yaani bila kujua, wewe labda ningeweza kuchechemea kiuno, anakuwa anasema tu, "Bwana mchungaji, pole bwana. Ulikuwaje?" "Niliamka tu bwana nikakuta kiuno kimekataa." Kumbe umeshtakiwa kichawi, umelogwa. Unaamka tu unasema leo nimeamka tu kukanyaga chini mguu kashtuka ukawa mfupi. Kumbe nini? Umefupishwa kichawi. Leo ninaamuru kwa jina Jina la Yesu. Uliye na shida ya sikio, uliye na shida ya tumbo, uliye na shida ya moyo, kumbe umeshtakiwa. Ninafuta leo mashtaka kwa jina la Yesu. Leo sema futa, sema tena futa mashtaka dhidi ya familia yako, mashtaka dhidi ya watoto wako, mashtaka dhidi ya ukoo. Hebu sema nafuta kwa jina la Yesu, sema nafuta kwa jina la Yesu. Pigia Bwana makofi na useme amen. Yule bwana akatoweka, pyu. Nikashtuka. Hebu ona hiyo ndoto ya ajabu. Jana alipotoweka, pyu, ameshindwa kesi. Maana bosi alitaka aseme pale pale mkuu wake ili asikie maamuzi yatoke. Akawa naona aibu tena chakacheka kwenye ndoto, akatoweka pyu. Alipotoweka mimi nikashtuka kwenye ndoto. Nikashtuka. Huwezi kuamini. Kesho yake niko kwenye eneo lile la kiwanja changu, yule bwana akaja. Akaja kuangalia magogo. Unajua Mungu hakuonyeshagi jambo, hakuonyeshagi jambo. Yamekaa pale karibia mwaka mzima, yanaliwa na mchwa. Yule kiongozi akasema, bwana chukua utumie. Unajua unashangaa, unaona huyu mtu anaumia rohoni. Akaja pale akasema, sasa magogo yangu, sasa. Nikamweleza. Nikamwambia bwana ilikuwa 1 2 3. Akaonekana mtu mwenye uchungu sana. Lakini Mungu siku alishanionyesha. Nimeshamuona kwenye ulimwengu wa roho kwamba kuna mashtaka alishaenda na ameshindwa kesi kiroho. Na mimi kiroho nikamwambia Mungu shughulika naye. Kwa sababu yeye ameshtaki kwa shetani na mimi namshtaki kwa Mungu wangu aliye hai. Akikushtaki kwa shetani na wewe mshtaki kwa Mungu kwa njia ya maombi. Unamwambia Mungu kama alivyofanya Nehemia, akasema muangalie Tobia na Sanbalati walichokitenda juu yangu, wameniletea barua, wamenitukana. Mungu shughulika nao. Haleluya. Mungu akawapiga akina Tobia na Sanbalati, wakapigwa. Usizoee kuwa na tabia ya kupambana na watu kimwili, washtaki rohoni. Hebu sema shtaki rohoni. Mashtaka ya rohoni huwa mtu anaona tu matokeo ya maisha. Unaona mtu anasema kesi ikikubalika. Unajua mimi nikiwafundisha watu wengine huwa wanashindwa kuelewa. Kwenye ulimwengu wa roho kuna taratibu.